Gilly Bonny Online TV.
Bila shaka, pamoja na kutoa huduma zilizopangwa, jengo hili pia limebadili, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mandhari, na imeleta mandhari ya kupendeza ndani ya jiji letu la Dodoma. Nataka niwape hongera nyingi sana kwa kukamilisha mradi huu. Ndugu zangu, leo hii ni siku maalum kwa kuwa lile jengo tulilolizoea kuliona limezungushwa vyuma kuashiria kwamba kazi ya ujenzi inaendelea, leo limekamilika na liko tayari kutumika. Nilikuwa kila nikipita naona mavyuma yamezongwa hapo, sema hili jengo litakwisha lini? Toka nimelifahamu limenyanyuka ni mavyuma. Leo tumshukuru Mungu, jengo limekamilika. Lakini pia limepewa jina zuri sana, Safina. Safina ambayo Baba Askofu ameieleza hapa. Ilimbeba Nabii Nuhu na mizigo yake yote ya wanyama na ndege. Nataka niwaambie kwamba ile meli ilitua Dar es Salaam, na ndio maana wanyama wote wale wakaenda Serengeti, Ngorongoro na maeneo mengine, na kutupa sifa kubwa Tanzania ya kuwa na wanyama wazuri na bora, na watu wanatoka ulimwenguni kote kuja kuwaangalia. Ile meli ilitua Dar es Salaam. Lakini pia jina hili linaashiria mambo makubwa. Kama lilivyowavusha wale, basi livushe waumini wa Anglican, lakini ivushe Tanzania salama. Niseme pia ni siku maalum kutokana na umuhimu wa shughuli yetu ya leo, shughuli inayotufanya kuangalia misingi iliyowekwa na kanisa na washirika wake huko nyuma kutoka mwaka 1927 kufikia hatua tuliyofikia hii leo, ambayo imesemwa vizuri hapa, kanisa linaendelea kuchukua hatua za kujitegemea. Sasa hii ni hatua moja ya kujitegemea. Lakini niwashukuru pia washirika wake waliofanya kazi pamoja na kanisa hili kufikia hatua hili. Nilikuwa nanong'ona na Baba Chilongani kwamba hivi mlisaidiwa na nani? Akasema kuna Trinity Church ya Wall Street, hiyo ndio inamwaga mafedha mengi sana, lakini na wengine na wengine. Kwa wote wote wapelekeni salamu za serikali, tunawashukuru sana. Lakini leo pia ni siku maalum kwa kuwa huduma zilizosubiriwa kwa muda mrefu, nadhani jengo hili limechukua si chini ya miaka 5, eti sita, miaka 6. Huduma zile sasa zitakazotolewa ndani ya jengo hili sasa tunakaribia kuzipata, na nimefurahishwa kuona nembo ya NMB imetandaa hapo mbele na kwamba NMB ni wapangaji wakubwa humu ndani, lakini pia TRA ambao na wenyewe wako humu ndani, na mambo ya kodi yametajwa hapa. Sasa sio umepangishwa alafu usamee kodi, hapana. Kodi yetu ikusanywe kama ilivyokusudiwa. Kwa nimefurahi kuwa jengo hili sasa tayari limepata wapangaji. Jengo hili ni la kitega uchumi na hivyo kuashiria kukua kwa shughuli za kiuchumi za kanisa la Anglican. Serikali imefurahishwa na kukamilika kwa mradi huu kwa kuwa utachangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hongereni sana. Sambamba na mradi huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi pamoja na mashirika ya kidini nchini. Mbali na kutoa huduma za kiroho ambazo zinachangia sana kujenga taifa la watu wenye uadilifu na uchaji Mungu, taasisi hizi zinasaidia sana serikali katika kutoa huduma kwa wananchi, hususan afya, elimu, maji na hata kilimo. Kwa mantiki hiyo, taasisi za kidini ni mdau muhimu wa serikali, na ndiyo sababu kila ninapoalikwa kwenye shughuli za kidini natamani niwepo.
Napokosa kunakuwa na sababu nzito, vinginevyo natamani niwepo kama nilivyo leo. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini na washirika wote, kama mnavyofahamu, Kanisa Anglican Tanzania ni miongoni mwa makanisa makongwe kabisa nchini. Tumeambiwa hapa imeanza huko kwa hapa nchini 1927. Lakini ukienda kwenye history unakuta mpaka miaka ya 1840 na huko ndiyo mambo haya yameanza kuchukua nafasi. Lakini waambie tu kwamba lango kuu la kanisa hili ni kule nilikokutaja, Kiungani na Mkunazini Zanzibar. Ikachukua njia ya Mombasa, kashuka Tanga na kwingineko, na ikachukua njia ya kupita Bagamoyo, kaja Dodoma na kwingineko. Kwa hiyo kama nilivyosema, nyinyi ni ndugu zangu. Tangu kuingia kwake nchini, Kanisa Anglikana limefanya kazi kubwa au kubwa sana katika kutoa huduma kwa Watanzania. Kama ilivyosemwa hapa, baadhi ya shule za sekondari za mwanzo kabisa zilizoanzishwa na Kanisa la Anglikana, ikiwemo shule ya wasichana ya Mvumi iliyoanzishwa mwaka 1928 na shule ya wasichana Msalato ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali. Mbali na hizo, Baba Askofu ameeleza hapa kuwa mnazo shule nyingi za msingi na sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Kwa upande wa afya pia mmejenga zahanati, vituo vya afya, hospitali na taasisi za sayansi ya afya ikiwemo Mvumi Institute of Health Science. Nimefurahi pia kusikia mnajihusisha na masuala ya kilimo na usalama wa chakula, hasa hapa Dodoma ambapo kuna uhaba mkubwa wa mvua. Mnatoa elimu ya kilimo hifadhi, kilimo bora na kusambaza mbegu bora huko vijijini. Azma ya kazi hii ni kuhakikisha watu wanakuwa na chakula cha kutosha na chakula salama kama ilivyoamrishwa kwenye Zaburi 145 mstari wa 15 na 16. Naomba ninukuu, inasema, macho ya wote na kuangalia wewe, nawe huwapa chakula chao kwa wakati. Ndiyo kazi inayofanywa na kanisa hili. Hiyo ni Zaburi ya 15 na ya 16 inasema, waufumbua mkono wako na kushibisha kila kilicho hai matakwa yake. Hiyo kazi inafanywa na kanisa hili, tunawashukuru sana. Na Mheshimiwa Baba Askofu, nakushukuru sana kunipa itifaki ya Biblia, sababu kuzitafuta hizi kwa mimi ni kazi kweli kweli. Inabidi nikeshe na Biblia kwenye mtandao natafuta vipande. Lakini jana nikajifundisha kumbe kuna jedwali linakwambia Wakorinto, alafu ukiponyeza inakupa zile namba za aya. Sasa nimefurahi kupata kitabu cha itifaki ambacho kitaniongoza vizuri. Lakini niseme kwenye jukumu la kilimo, ni jukumu kubwa mnalobeba, na kwa kweli